Nilisikia rafiki yako YY akisema, akisifu hii sheria, niko zile za wewe unajua una promotingi vitu zako social media. So siku internet itazimwa, career yako inaishia hapo. Sasa utakuja siku watu wa Kenya wanasema, wanatoa, wanakuambia the internet never forgets. Wewe ndio ulikuwa unasifu hii kitu. So hii ni sheria mbaya. Hiyo ni trick watu hupatiwa. So imekuja imevunja. Angalia, wewe mwenyewe tu take time. Hivi ndio utasoma katiba by the way, hivi ndio katiba husomwa. Katiba ukishaisoma yote sasa unaanza kuangalia Acts of Parliament, ni masheria gani zinavunja hii katiba. So unakuja unaangalia chapters. Ehe, tuangalie, tumejua ni chapter 1, chapter 2, chapter 4. Ehe. Sasa tunaenda specifically kwa details. Ni article gani na gani inavunjwa hiyo 33, 34, 36. Unazisoma tu wewe mwenyewe. Ni kitu very simple. Access to information, freedom of speech, hizo vitu kama nini, right to privacy. Umeona hizo vitu zote? Hizo ndio vitu wana infringe, ndio? So unakuja unaangalia hizo zote wewe mwenyewe unafanya, alafu tunaangalia roles and responsibility. Hapa sasa ndio tunajuanga nani ametukosea. So tunajiuliza hivi, kazi ya mbunge ni nini? Si ni kutengeneza sheria mzuri, because the law must be progressive. The law should never be retrogressive. Sisi tuko mbele ya Tanzania na 200 years. Tuko mbele ya Uganda na karibu another 500 years. Yani ndio Uganda na Tanzania na Rwanda, Burundi, Somalia zikuwe kama Kenya. Sema si Kenya tuzimwe, tunyamaze for like 500 years. Ndio hao catch up. Ama tuwapatie katiba yetu. So vile unasikia tu hiyo, from the coming week nitakuwa nafunza watu katiba ya Tanzania. Unajua Tanzania wajui shida ziko wapi kwa katiba yao. So inafaa tuwafunze katiba yao na tufunze watu wa Uganda nini katiba yao. Kwa nini? Katiba ya Tanzania ndio nakwambia sheria ni sheria na ni mbaya. Katiba ya Tanzania inasema mtu akishinda uchaguzi huwezi fanya nini? Huwezi enda kotini. Hiyo ni sheria. So hiyo kitu imeisha, ndio wanaharakisha kuswear in huyo mama kwa sababu wanajua imeisha.
Wow.
Sasa article 41 ya katiba yao. Hiyo ndio sheria. So wanaharakisha tu tumalize uchaguzi haraka haraka juu tunajua ikiisha na usikuwe sworn in, hakuna nini.
Who signed it into law? Who signed it into law though?
Ndio nakwambia sheria hutengenezwa na watu wanajua, wanajua, wanajua. Katiba ya Uganda ni mzuri, alafu imekuja unajua waliharibia wapi? Kwanza katiba ya Uganda, ndio maana kwa Uganda wako nyuma sana. Waliharibu katiba tu article 3, yani ndio wanaanza katiba yetu article 3 ndio inatupea power sasa. Ya Uganda ndio inakumalizia hapo. Yani ya Uganda article 3, yani vile yetu article 3 inakwambia like every individual has a responsibility to an obligation to respect, uphold and defend this constitution. Ya Uganda inakuambia hivi, mtu yeyote mwenye atajaribu, yani nikaa ilikuwa inatengenezwa na mtu ako na kiburi sana, like alikuwa ameogopa na ameshinda na ndio sasa nitafanyaje ndio watu wasiwahi nisumbua tena. Mtu yeyote ambaye atakuja kuharibu kitu inaitwa constitutional order, kwa huyo wakati tunaweza weka hii katiba kando, tudeal na wewe, tukirestore order turudishe tena hiyo katiba, alafu tujiulize kabla hii mambo ifanyike, Obinna alikuwa side gani? Alisema tutoe huyu president. Ati alisema nataka free and fair elections. Sasa Obinna uli disrupt constitutional order. Hawaja define constitutional order. Unajua nani anavunja constitutional order in Uganda? The government itself. Sasa utapeleka wapi serikali yenyewe na ije empower mwananchi mahali popote? Katiba ya Somalia inasema hakuna religion yoyote itakuwa practiced in Somalia except Islam. Katiba ya Sudan imesema yani huyo president ni kama yeye ndiye anaamua. Hata ya Tanzania iko hivyo. Huyo president ndiye anaamua vile hata ni control of budget na auditor general watafanya kazi. Yani akisikia leo anakuvuta kazi, anakuvuta. Tanzania iko na hii kwa in the last government, in the last 5 years, walikuwa na 393 MPs, ndio? 365 walikuwa CCM. In a country that has 184 districts, Kenya tuko na 40, 47 districts, ndio hizi makaunti. Imagine how big that country is na power yenye mtu mmoja ako nayo. Kama Tanzania bado waziri anatoka kwa wabunge, Sasa huyo mbunge atawahi tengeneza aje? Huyo waziri ataifanya aje kazi na huyo mbunge ataifanya kazi aje? How do you oversight yourself? So hao kwanza ni wakae tuwafunze katiba yao wenyewe kwanza waelewe juu okay, wako na hiyo nia. Wanataka change lakini wajue hata ni change gani wanataka. Sasa tutakuwa tunawasaidia wajue wapi wapi exactly kwa katiba yao wanafaa kuipigania. So tunakuja tunaangalia kazi ya wabunge ni nini? Kutengeneza sheria mzuri. Huyu ametengenezea sheria mbaya. Kwa hivyo wamefail. Kazi ya wananchi ilikufanya nini? Kuenda public participation, si ndio? Tumekubali public participation haikufanyika mahali popote. Hiyo tusidanganyane. Kazi ya committee ilikuwa kurecommend na kusema hapana, hamwezi zimia watu internet. Wakakubali tu ikapita. Kazi ya speaker ilikuwa, unajua speaker ndio ukuwe speaker in the National Assembly or Senate, unafaa ukuwe, qualification ni gani? You must be a lawyer. Meaning huyo jamaa alikuwa ana understand hiyo vitu. Akaacha ikapita tu. Attorney General, the first female Attorney General, the first. Akaacha ikapita tu. President wetu na anatupenda. Akaisign tu akasema iko sawa. Hiyo inamaanisha nini? It is only the people wenye waliget their roles and responsibility right. Kwa nini? Wao ndio walisema hata kama mmepitisha, si hatuwahi kujua, si hatukuhusishwa, hiyo mambo yote si hatuwahi kusikia. Uliona vile MC Jesse alikuwa anasema? Aliona akipoint watu hivi. Kwa nini msiende kumwambia? Unakumbuka wakati president alishinda election, nani alikuwa wa kwanza kusema huyu ameletwa na Mungu? Huyu ambaye ni Jesse mwenyewe. Nilikuambia they set you up for slaughter. Acha tuendelee. So questions, tujiulize sasa maswali. Tunataka aje? Kama tushajua okay, tumekubali yote, tunataka aje? Obinna, tuendelee ama tuache?
Tuendelee.
Haya, sawa. Tunakuja kwa IPDAS. Nani atainitiate? Tunataka aje? Tunataka hiyo sheria tumesema hatuitaki.
Yes.
Nani atainitiate? Tayari Reuben Kigame alifanya nini? Aliinitiate. Lakini kuna vitu wa kuona na naelewa. So nani wale watu waliipeleka the Kerugoya court wakasema oh, Senate haikuhusishwa, na I'm like, nyinyi mnasema mambo ya Senate kutohusishwa na kutohusishwa na hii internet itazimwa. Inamaanisha Kenya sahau maandamano. Utakuwa tu utakuwa unaonanga, nitakuja hapa kwa 11, naacha hata niache tu, nitakuja hapo. So tayari a petition has been initiated. Personally I'm taking another petition. Either huyo jamaa atoe the word on aeke tu ama i repeal na atoe hiyo mambo yake ya nini? Hiyo mambo yake yenye aliweka hapo ati inakosi mtu afanye nini? Asikie kujiua. So promotion tutaipromote aje? Hapa ndio naambiwa Kenya wasilale. Governments respect noise. Government disrespect informed opinions. Unaona hata tukikuja ati uweke hapa sasa tumeweka nani? Tumeweka Kimani Ichung'wah na tumeleta hii side nyingine tumeleta Sifuna. Government will just look at them like, hebu to entertain. Government respects noise. Orengo alikuwa ndani ya KANU, si ndio? Hiyo ndiyo alikuwa elected nayo mara ya kwanza, si ndio? Akaona nikikaa hapa hawa watu watawahi nisikia. Mbaya mbaya, mimi naenda huko na napigania multi-party democracy na warepeal hiyo mambo yao ya section 2A. Kama Orengo alipigana wakati hakuna internet, kama Raila alipigana wakati hakuna internet, kama Gitobu Imanyara alipigana wakati hakuna, Koigi Wamwere walipigana wakati hakuna internet, kama Martha Karua aliwahi walk out on Moi wakati hakuna internet, na sisi sasa si tuko na kila kitu, lakini watu waipromote enough. Inafaa tujiulize hii kesi iko lini, inasikizwa lini, tutokee hapo wengi. Kwa nini? Mkitokea street mtauliwa, hamwezi enda tu street. So lazima noise yenu ikuwe focused, na noise yenu sometimes inaweza kuwa silence. Unajua silence is the loudest noise. Mna show up in court, tumesema we are in solidarity with this nini, court proceeding. We are in solidarity. Ile judiciary and the attention yenye media itakuwa nayo hapo itafanya hawa wasee wenyewe waogope. But wakiona ati mnanyamaza nyamaza, mnasema ati no, Okiya Omtatah anaona hii mambo na amenyamaza. Kwani siku internet itazimwa ni Okiya Omtatah pekee atakuwa nje? Na nakuambia we lost the country on 15th. So Raila went with our country. Tutaidefend aje? Who will go and defend it? Number one, The people themselves na wenye wamepeleka hizo petition wanafaa kuwe hapo. Tutakuwa hapo tukipeana submissions zetu kwa nini hii kitu inafaa ifanye nini, ikuwe repealed totally. Action ni gani tunataka itekiwe? Tunataka wa repeal. Tunataka wa repeal wapi? Tunataka wa repeal hiyo amendment ya section nini, section 6 na section 27. Waache hizo zingine zote zikae. After all, ikikaa ama isikae, hiyo sheria ingine ilishaishughulikia. Tuko na Terrorism Act. So sustainability ni nini? Sustainability ni katiba iende shule. Watoto wasome tu katiba shule, kwa sababu Obinna, hatuwezi haribu maisha yetu na time yetu kufunza watu katiba, na katiba ni kitabu iliandikiwa watu wa kawaida. So watoto tu wasome katiba vile kuna history, kuna CRE, si watu si Christians husoma Bible. Unaanzanga kusoma Bible kuanzia ukiwa like 6 years mpaka unakuwa mkubwa, si ndio? The same way Waislamu hufunza watoto wao Quran. The only originally Kenyan book. Vitu zote tuko nazo tuliletewa na mzungu, si ndio? Kitabu ya pekee yenye ni yetu ya Kenya ya ukweli, yenye inakufunza kuwa Mkenya ni nini? Ni katiba, hakuna kitu ingine. In Kenya kuna Mungu, alafu katiba, alafu watu. Unajua kwa nini watu waliweka hivyo? Kwa sababu in Kenya kulikuwanga na Mungu, wanasiasa, watu, alafu katiba. Ndio maana Moi wakati walikuwa wanasema ati wahusishe watu kutengeneza katiba, aliuliza, "What does Wanjiku know about the constitution?" Yash Pal Ghai akaambia, lazima tuende. So this is where we say the government can keep their resolutions and the people will keep their reservations. Sisi tuko na reservations zetu. Reservations zetu ni katiba mtu asicheze na hii katiba. Fanya kila kitu yenye unataka, lakini usicheze na hii katiba. Kwa nini? Watu waliuliwa juu ya hii katiba. Wacha nikuulize, watu wenye ni wafuasi wa Raila, si tulikuwa watu wa Raila, si wote tunajua Raila juu ya nini? Si ameishi maisha yake yote akipigania hii kitu mpaka mwisho. Sasa ndio nasema Raila alifanya makosa kukufa, angekufa. Angengoja wamalize hii bili itoke kwanza, alafu basi akufe. Kwa sababu alikufa na nchi. Sasa tena kifo ya Raila, Raila akaenda na sisi tena tukarudi sasa penye tena Raila alianzia. Sasa tuko kwa giza. So hii sheria in short ni hivi, hii ndio inaitwa digital curfew. Unaona vile kulikuwa na curfew? Itakuwa digital curfew. Utakuwa unasikia tu ati tumezima internet for the next 2 days. Hii ndio inaitwa digital detention without trial. Ndio hiyo sasa. So tumemaliza sustainability. Tunakuja kwa number 11, important details. Why am I saying important details? Nataka uelewe hii sheria itafanya aje kazi.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turiri memdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.